Wanateta kwa nguvu.
Jana amepewa ujumbe wako bwana Gea, mwambie atuvalie barakoa.
Mi nikiteta kipolepole watakuwa wasikia hao.
Barakoa, barakoa ni muhimu
Hmm.
Hivi kwani usijaribu?
sana. Na kile unaweza tu bwana.
Mm.
Kile unaweza.
Yeah, hiyo
Sasa
Mhm.
kipolepole mbo jaribu. Kama wasikii mimi naongeza huku.
Nitajaribu leo. Mm.
Kwa hiyo tunakubaliana.
Na
Sawa, twende.
sasa kwenye twende umeanza jua, kwenye
Hapo ndo kaanza bado.
Eh?
twende umeanza jua.
Ah, twende, si ndo tunaanza, yani ndo twende kwenye kuteta.
Pamoja na kuanza.
Ah, twende.
Okay.
Hapo shaanza bado.
Ta na mdomo mfungue.
Ah.
Husna Abduli, wanazengo sio wanahitaji nini?
Mhm.
Hamisa ameenda hospitalini katoa shilingi milioni 1. Sisi tulikuwa kule kipindi kile tuko Zanzibar.
Kipindi kile
Katoa shilingi milioni 1, watu wakaongea kweli kweli.
alikuwa yeye pamoja na nani na mchumba wake.
Na hii ya jana ilikuwa peke yake.
Ah, jana alikuwa mwenyewe.
Ilikuwa peke yake. Hamisa katoa milioni 1, watu wakaongea dunia.
Kila katoto milioni 1.
Mwanzoni sasa alipokwenda pale, waandishi wa habari, kijiji, milioni 1, ushanifahamu.
Mwanzo nakumbuka haya.
Wananzengo akazungumza bwana, oh, milioni 1 hela ambayo ikutakiwa hata kuwa na kamera. Wala waandishi wa habari kutakiwa wewe ungetoa tu. Umeshaelewa? Tukavutana sana na Mwijaku siku ile hapo kama unakumbuka.
Mwijaku akasema ni dola.
Ni dola milioni 1.
Yeah, uliahidi kuteta.
Ah, ah.
Umeshaelewa? Sema, tukavutana sana siku ile.
Sawa. Mhm.
Jana akaenda kwenye Tumaini la Maisha. Wamefanya ukarabati mpaka amekabidhi, na hivi tumezungumza naye.
Mm.
Umeshaelewa?
Mm.
Wakasema zile gharama zote zile ukarabati mpaka imefikia milioni 15.
Milioni 15. Mhm.
Milioni 15.
Mm.
Husna, wewe ndio uko hapo malaika kutoka nayo.
Wamekataa?
Sasa mwanzoni kwenye milioni 1 kwamba bwana walikataa.
Mm.
Hii milioni 15 umeona zile kombe zilizotembea?
Pia amekataa.
Mhm.
Ajishaua.
Anasemaje? Anajishaua.
Ajishaua. Kwa hiyo Husna, cha kujiuliza ni kwamba wananzengo haswa wanahitaji nini?
Mhm.
Hao ndo wanadamu hao.
Yaani wewe wanahitaji. Unapotoa kidogo wanasema kwa nini unatoa kidogo?
Wanadama.
Unapotoa kikubwa wanaanza tena ajishaua.
Wanajishaua.
Wewe kwa sababu jicho lako linaona mpaka kesho, unahisi wahaja wanahitaji nini hasa?
Kama unaishi kuridhisha waja, mtihani wako hautofika.
Ni mkubwa okay.
Ni kweli.
Yaani
Na lazima ufeli, lazima udondoke pua.
Yeah, okay.
yeah, uliahidi kuteta.
Ah, ukitaka kuwaridhisha wanadamu lazima utafeli.
Ile idea. Ushanielewa? Waja. Yeah.
Unaikumbuka alisema ile hadithi ya punda na kijana wake?
Mbona kijana yake?
Ah, hiyo hadithi sio na mwisho, siwezi kumaliza.
Hizo mwisho ya okay. Naijua ile.
Unaijua vile punda.
Naijua ile poda.
He, kwa hiyo amesema anajishaua.
Aisha kwamba ina milioni 15.
Eh.
Huyu ana ndugu.
Nani ana ndugu?
Yani Hamisa kwamba
Hana ndugu.
Kwamba hizo hela akawape ndugu zake.
ana ndugu. Unaelewa? Yaani zile comedy za waja dunia. Kwa hiyo mimi nikasema hii nilete kwa wananzengo kwamba wananzengo haswa tunahitaji nini kwa mtu ambaye
Yaani huwezi kujua Jose, yani huwezi kujua binadamu anahitaji nini.
Kwa hiyo ukipewa nafasi Husna
Yaani wanadamu ni sawa na mtihani usiokuwa na mwisho. Yaani huwezi kumaliza.
No. No, okay.
Mm.
Ukipewa nafasi ya kumshauri Hamisa?
Anatakiwa kuendelea kutoa kwa ajili ya jamii
Ah, yeye afanye
No.
kama anavyofanya yeye.
yake, yeye afanye ambacho anaona kinampendeza.
Yaani kwamba watu wanasemaje, hiyo sio kweli.
No, okay, okay.
Au wameshangaa kwamba walipoenda wawili imetoka milioni,
Yeah.
Aenda peke yake imetoka
kienda peke yake 15.
Yake 15.
milioni 15.
Kwa hiyo anataka kusema shemeji,
Wewe ndio kuniambia mimi kusema shemeji, shemeji baili.
nauliza. Sijui yani, sijaelewa kwamba kina
Wewe uone kama shemeji ndio alitoa labda maagizo kwamba bwana kwa ile au waliombwa pale kwamba kuna uhitaji.
Kwani shemeji ashaondoka au bado yupo Tanzania?
Gea, wewe ndio unauliza mimi.
Mm. Mimi kwa sababu unajua mimi sio sana umo kwenye mitandao.
Mimi unajua mimi hata mimi kwenye ufuatiliaji maisha ya watu simo sana.
sana vipi neno unatupa hizo kiki?
Haujamuona ona?
Kufuatilia kwa shemeji, yani shemeji simuona. Niona tu jana shemeji hakuwepo.
Ila shemeji itakuwa kashaondoka. Kama jana Hamisa alikuwa mwenyewe basi ameondoka.
No.
Uone kama shemeji katoa maagizo ya milioni 15.
Nahisi.
Labda inawezekana.
Yeye ndo katoa milioni 15 itolewe?
No.
Mm.
Kwamba bwana, kwani hiyo kwani haiwezekani kwamba shemeji kwamba
Ah, inawezekana.
Kwani lile jibu mlipata ni milioni au dola milioni? Mlipata
ilikuwa milioni.
Ilikuwa milioni, ile ni
milioni
Yeah, milioni.
milio.
T shilling.
T-shillings.
Milio. Milio peke yake
Okay.
Milioni, milioni.
milio.
Kwa hiyo unapoambia milioni 15 kama una ndugu, wewe unajifunza nini?
Watu wakorofi Jose bwana.
No, okay.
Ndo alivyo lakini. Mimi hata sishangai ndo alivyo.
Amefanya jambo jema sana, atakiwa kuendelea kutoa.
No, okay.
Na ndo mfano wa unasemaje, msanii kioo cha jamii, ndio inatakiwa hivi.
Eh. Eh.
Unatoa, unakuwa unaifundisha jamii. Kwani ameenda wapi? Ndio maana wengi wanatoa, lakini leo tunamzungumzia yeye.
Eti anajishaua.
Unajua kwa sababu ni kioo, watu wanamwangalia. Kwa hiyo anakuwa anafundisha
No, okay.
Eh.
kurudisha kwa jamii.
Watu wakorofi jamani.
Husna, Kwenye kusakafia
Eh.
Tukubaliane, Gea ameshindwa kuteta basi. Hawezi.
Lakini kwenye kusakafia uambie wageni wetu kwamba bana hata wao pia leo tutaongea nayo kwa staili
ya kuteta.
Hizi ndizo zenyewe.